Leo nakuletea picha za muonekano wa juu, yaani za drone, za mradi wa umeme wa maji wa Rufiji, bwawa la Mwalimu Nyerere, ambao awali ulijulikana kwa jina la Stiegler's Gorge, ambao mradi huu utazalisha umeme megawati 2115 na unatarajiwa kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania, nchi yetu yenye uchumi unaokua kwa kasi katika Afrika ya Mashariki. Utekelezaji wa mradi huu wa kihistoria unafuatia uamuzi mgumu na wenye kujali maslahi ya Tanzania ya sasa na ijayo uliofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, kutekeleza ndoto iliyokaa bila kutimia kwa miaka zaidi ya 39 ya baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tangu miaka ya 1970 hadi mwaka 1980, serikali ya Mwalimu Nyerere ilijaribu kutekeleza mradi huu bila ya mafanikio. Eneo la mradi liko kusini mashariki mwa pori la akiba la Selous, pori lenye ukubwa wa zaidi za kilomita za mraba 50,000. Mradi unapakana na mikoa ya Pwani na Morogoro. Eneo litakalotumika kwa ajili ya mradi litachukua kilomita za mraba 914 tu, huku kati ya hizo eneo la shughuli za ofisi, vituo vya kupozea na kusafirisha umeme likichukua kilomita za mraba 61.13, na zilizobaki sehemu kubwa itakuwa bwawa la maji. Kiasilimia, mgawanyo wa eneo dogo la Selous litakalotumika kwa shughuli zote za mradi ni kama ifuatavyo. Eneo lenye msitu litakalosafishwa kwa ajili ya shughuli za mradi ni asilimia 1.8 tu, pori zima la Selous. Kwa mgawanyo huu, eneo la shughuli za TANESCO kama ofisi na maeneo mengine ya operation zitachukua asilimia 0.122, na eneo zima litakalojengwa ukuta na kutengeneza bwawa kubwa la maji litakuwa ni asilimia 1.7 tu. Kwa upande wa eneo la kilomita 8 lenye maporomoko, kipande cha maporomoko kitakachotumika kwa ajili ya mradi ni kilomita 1.3 pekee. Vyanzo vya maji vya mto Rufiji ambavyo ndio chanzo kikuu cha mradi wa umeme wa maji wa Rufiji ni mto Kilombero ambao unachangia maji kiasi cha asilimia 65, mto Ruaha mkuu unachangia asilimia 15 na mto Luwegu unachangia asilimia 19 ya maji yote. Asilimia 1 iliyobaki inachangiwa na vyanzo vingine vidogo vidogo. Mradi unaweza kufikika kirahisi kupitia barabara, reli na usafiri wa anga. Kwa njia ya barabara kwa kutokea Dar es Salaam unaweza kupitia Ubena Zomozi ambapo ni umbali wa kilomita 340. Aidha, eneo hili linaweza kufikika kupitia Rufiji na Kisarawe mkoani Pwani. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Sasa nikupitishe uone picha za juu za mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Music licensing reimagined. Artlist.io.